Hatuna sheria inayotupa sisi mtu kukamata mtu kuzunguka naye kwenye gari na kumtupa mtaani au kumkamata kwenda kumtupa raia kwenye msitu fulani. Alafu mpaka leo hatujapata maelezo ni kikosi gani kilihusika kukamata wale raia mahakamani na kwenda kuwatupa porini. Hii ni aibu kwa utawala bora na ni kitendo ambacho nilitarajia waziri wa mambo ya ndani au amechukua hatua, na asipoweza kuchukua hatua katika hili awajibike, kwa sababu haya mambo ndiyo yanayoipaka matope nchi. Hii nchi sio kwamba tuna sheria mbaya kiasi hiki. Soma sheria zetu nzuri. Hizi sheria zetu jamani si mbaya kiasi hiki. Kuna watu makusudi tu kwa jeuri tu na kiburi tu wanafikiri Watanzania ni punda au ng'ombe wa kuswaga jinsi wanavyoswaga. Sisi TLS tulisema tunataka kuengage na kila mmoja. Tunataka kuwa daraja la amani katika taifa letu. Uungwana wetu sio uoga. Sisi sio waoga. Tunapozungumza tuheshimiane, tuheshimu wananchi. Tukaandika kwa utaratibu kabisa. Tunashukuru magereza wakatuita, walitupokea. Magereza wakazungumza na sisi na wakatuonyesha hatua walizochukua. Lakini wakatueleza kuna wigo wao magereza hawafiki. Tumeandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani, mpaka leo hajatujibu. Hatutakaa kimya. We are coming very strongly as it never happened before. Kwa sababu sisi sio kuku wa kuchinjwa. Kuwa wakili sio tiketi ya kuuawa bila sababu. Ni kazi halali. Tuheshimiane. Tumeandika barua ili Watanzania, ninasema hapa Watanzania mjue, msije mkasema TLS wakorofi. Tumeandika kumuona waziri kwa sababu upelelezi haufanyiki makusudi. Wanaona yule wakili ni sawa na kuku au mbwa tu aliyekanyagwa barabarani.